Kwenye habari za kutoa hizi sadaka.
Yeah.
Tunapotoa sadaka hizi ya kuku, aiza mbuzi, ni kuonyesha moyo, ninamtolea nani?
Okay.
Nalifunga agano, si ndio eh?
Yeah.
Nalifunga agano.
Yeah.
Nalifunga agano kabisa kwamba namwamini huyu Mungu ambaye namwamini sasa hivi wa mganga huyu, ndiye nafunga naye agano sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tambua katika ile agano utalifunga na ule mganga, tayari kuna maagano yatakuwa yanafuatilia pale, yani tayari pale kuna roho umeziamsha. Kwa hiyo umejiungamanisha na Mungu wake kwamba kuna fedha utakuwa ukizipata labda zikiamua sasa alifanya agano lake, ana mambo fulani yatakuwa zikipita, zingine zinaenda kwake, wakati mwingine magonjwa, wakati mwingine mateso yanaendelea pale. Pamoja alifanya la kudumu, lakini ilimwaga damu.
Okay.
Tambua damu ile ni ya mnyama. Na damu inatunganisha kwenye agano. Kuna watu wanafanya maagano, tufanye tu watu asilia. Na hii story inaendelea na inafanyika. Kuna watu wanafanya hivyo.
Yeah.
Anasema mimi tunapeana mipaka ya mashamba. Huu mpaka wangu usivuke. Agano letu ni nini? Tunachanjana damu.
Okay.
Mmoja anajikata chap na mwingine anajikata chap, damu inamwagika. Ukivuka hapa na kuua, na wewe ukivuka na kuua. Sasa hili agano limesimama milele.
Yeah.
Kwa hiyo kizazi hadi kizazi wanagombania mipaka. Kuna watu wanakufa kwenye mipaka. Kumbe waliweka agano wazazi, mababu wa nyuma, walimwaga damu akasema ukivuka hapa na kuua.
Okay.
Tambua ile damu ilienda wapi? Ilimiminika ardhini. Na ilipomiminika ardhini, haijulikani ni Mungu gani alipokea ile damu, ni shetani.
Okay. Okay.
Maana aliyo Mungu wa ulimwengu huu, dunia hii tuliyopo, Biblia inatuambia kabisa shetani ni Mungu wa dunia hii.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuleta majibu kwa watu kwa picha fulani, wakaona ni nzuri lakini ni mbaya.
Okay.
Aha. Kuna vitu kama vya namna hiyo.
Hapo umetaja hapo, pengine kuna mtu yuko nyumbani hapo na amekumbuka, I say sisi nyumbani hapo tuliwahi kufanya kitu cha namna hii.
Ndio.
Hata pengine alikuwa mdogo au pengine alikuwa hana sauti, labda pengine ni wakubwa pale walikuwa wanafanya kile kitu nyumbani.
Ndio.
Kikazikwa kitu hapo. Lakini amesikia hapa, ameona sasa anataka kujua afenyeje pale ile kitu ikatike pale.
Ife ile nguvu. Mimi nitamshauri kwamba atafute kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli.
Okay.
Atafute mtumishi anayeabudu katika roho na kweli.
Yeah.
Na anaamini katika Kristo kwamba kabisa ndiko ninavyosema kwamba kazi za shetani zote ziko chini ya miguu yetu.
Ndio.
Na tutazikanyaga za kama majivu.
Okay.
Aende akazivunje zile, aweza kama anajua aliweka ni pale, anajua ipo, kama ameshasahau basi afike aombe pale kwa mamlaka, aweze kutakasa ile ardhi yao, avunje ile roho, kisha waombe wale watu.
Okay.
Na wenyewe wakubali kumwamini Kristo, maana ile nguvu haitendi kazi kwenye ardhi, inatenda kazi ndani ya watu walioamini.
Okay.
Watu wengi wamekuwa na tofauti sana. Mtu anaweza akasema nahitaji mimi uponyaji wa kitu fulani. Lakini amtaki yule mwenye anatoa ule uponyaji.
Okay.
Yaani kwa mfano mtu naenda kwa daktari. Yaani naenda tu kwa sababu na maumivu, lakini hata daktari simpendi.
Yeah.
Yaani namchukia kwanza, yani sina hata haja naye.
Yeah.
Yaani nahitaji tu daktari, yani wewe uniponye tu mimi niende, yani sina hata shida hata kufahamu tena, sihitaji hata kuwa hata na urafiki na wewe.
Okay.
Sasa hivi vitu ndio vipo kwa watu wengi. Unapoenda kutafuta msaada wa kimungu ni msaada wa imani ambao unahitaji umwamini Kristo, sio unapewa tena irizi.
Yeah.
Kwa mfano zamani nilikuwa natoa irizi.
Yeah.
Siku hizi sitoi irizi. Lazima mtu aamini kanuni ya kumwamini Kristo, ampate moyoni mwake ili apate nguvu ya kushinda ile nguvu ya giza pale. Si ndio eh?
Okay.
Itaweza kuvunja ile agano hadi kizazi hadi kizazi. Tofauti na hapo hawawezi.
Na hiyo ndio maana unakuta kuna watu wengi makanisani. Unajua kuna watu wanaenda kwa sababu ya shida.
Ndio. Ndio.
Ana vifungo fulani, ana mambo yake fulani hayako sawa, sasa ngoja niende. Na unakuta mwingine mpaka ni labda anatoka imani fulani nyingine, au anatoka kama ulichozungumza kwa mfano wa dini. Amekwenda sababu anaumwa.
Sababu anaumwa.
Anaumwa tu, yuko serious nini na issue yake moja, lakini anataka akajaribu kupata msaada wapi? Kanisani. Kujaribu Kwenda kupata nini?
Kujaribu.
Msaada kanisani. Kwa hiyo kafika pale, lengo lake tu ni aombewe tu ile issue yake ikatike, aondoke zake, endelee na maisha yake mengine.
Ishe. Yes.
Unaona? Wako watu wa namna hiyo.
Hapo hivyo kweli kabisa. Na kuna wengine wanapata kale kaneema, wanapata kale kaueni kana kuwepo, na baadaye unamkuta anaendelea na mambo yake.
Yeah.
Lakini kuna hasara. Baada ya kuendelea na yale mambo, Biblia inatuambia pepo mmoja anapomtoka mtu anaenda anatulia mahali ambapo hapana maji, anatulia.
Yeah.
Kisha anachunguza ile nyumba kama itafagulia na kupambwa. Kisha ataenda kualika pepo wengine waovu kuliko yule wa kwanza. Anasema hali ya yule mtu ya kwanza itazidi, itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali itakayomtokea yule mtu.
Okay.
Kama ilikuwa pepo la ulevi, alikuwa analewaga anarudi na nyumbani, ataanza kulewa analala mitaroni.
Okay.
Na hapa nakumbuka nije kwenye kitu kimoja ambacho nakumbusha sana roho hapa kufikia kwenye ulevi. Hapo. Nilikuwa naweza kutengeneza dawa ya wale wanaouza pombe. Unajua mtu anakuja anasema mimi nahitaji dawa ya biashara.
Okay.
Wengi sana, wengine wanauza masokoni wanaweka chini ya vichanja huko. Tunawapa zile dawa. Wengine tunampa anakuwa anaitafuna tu mdomoni yani.
Mteja akija anatafuna, anazungumza naye tu, anazungumza naye tu.
Kama Big G fulani anatafuna.
Kamti anakatafuna tafuna, akianza kuzungumza anaongea naye, anameza mate. Anaanza meza mate, ameza mate, anakubali. Anamuingiza, anamsaundisha. Kwa hiyo dawa ya kutafuna na kuongea, mtu anaweza kaenda akamuibia mtu mali, akamtapeli mtu. Ndio wale unasikiaga matapeli mpaka mtu anatapeliwa anashangaa, anashangaa, hivi imekuwaje nimetapeliwa mimi? Na akili zote nimetoa hela vipi?
Imekuwaje nimetoa hela?
Imekuwaje? Kwamba mdomoni ana kadawa. Anapozungumza ananuia. Ananuia, nataka hela fulani, nataka pesa kiasi kadhaa, nataka pesa kadhaa. Na pale ananuia kimoyomoyo.
Okay.
Huko ana meza. Akianza kubali ana meza. Baadaye anatoa pesa hata zilikuwa sio za kwake, zilikuwa za hata amezikopa hata na benki, hata ni mtu amempa saa hiyo hiyo, naye anazikopesha mtu tena anampa. Ghafla anakumbuka, ndio nimeibiwa, ndio nimeibiwa. Watu wengi wanateseka mjini namna hiyo. Matapeli. Na sasa hivi wengi wanatoka Sumbawanga, hawafanyi dawa kama vile walikuwa wanafanya zamani asilia, kwamba tutoe dawa asilia kabisa tuwaponye watu magonjwa. Wengi wapo sasa hivi matapeli kutoka Sumbawanga. Yaani wamejifunza maarifa ya kufanya dawa za mazingaumbwe tu. Kwa mfano mmoja, nilikutana na kijana mmoja.
Yeah.
Anatumia msafu mkubwa. Ndio pale tunasema kwamba yani dini imekuwa kama kichaka.
Okay.
Ana msafu mkubwa, rafiki yangu, msafu mkubwa ndugu mtangazaji, mkubwa. Mzuri. Na hapo ndipo wanapoteza imani za watu na kuharibu imani za watu.
Okay.
Ameshika ule msafu. Anasemaje? Mimi nilipewa hii na Mungu mwenyewe, kwa hiyo natumia dua zenye ziko humu.
Okay.
Sasa cha ajabu, akishika chupa ya maji kama hii yenye imeisha maji, akifungua hivi, anafanya hivi, alafu nawe anakupa unapuliza.
Okay.
Ukipuliza na yeye tena anapuliza mara tatu. Unasikia sauti ya bibi, kibibi kinaongea kutoka, alafu anaanza kukielekeza yeye. Sasa yeye si mjanja, anaanza kusikia anasema, huyu fulani, tumchanje chale, ngapi? Tatu. Huyu wapi? Kwenye mgomba, kwenye kisuguu. Sasa wewe unatengeneza mazingira. Anakutega ufahamu. Kwa hiyo kule Sumbawanga sasa hivi kuna watu matapeli, kuna waganga matapeli na kuna waganga kidogo na wenyewe wanafanya uganga wa sehemu fulani ili kufanya vitu vinaonekana. Lakini kuna wale matapeli kuchukua tu mali za watu. Na ndio tunakuja kwa habari ya utumishi hata huo ambao wanamtumikia Mungu. Wapo manabii, mitume, wachungaji, maaskofu matapeli na wapo wanaomtumikia Mungu kweli.
Okay.
Na ndio kazi kubwa tunakutana nayo katika ufalme wetu tulioanza kuingia, tulioitiwa kueleza. Kwa hiyo tunaeleza ile kweli julikane. Pamoja wako matapeli na watapita na utapeli wao, Mungu ataendelea kusimama. Wako waganga matapeli na waganga sio matapeli, wote wanafanya kazi moja ya shetani pamoja sio matapeli, Wanahitaji kumwamini Kristo.
Okay.
Pamoja wanafanya kweli kabisa, wamejitoa kwa nguvu kama mimi kwa nimejitoa kwa upendo, lakini bado wanafanya, wanamtumikia shetani.
Okay.
Lakini wanapaswa wote kumgeukia Kristo. Sawa?
Yeah.
Dawa ya nilikuwa natengeneza ya kuwapa watu hawa wauza pombe. Kuna watu wengine saizi wanalewa mpaka yani wameacha na kazi.
Pombe. Ulevi tu asubuhi mpaka jioni.
Ulevi, yani akiamka yeye anawaza pipa la pombe. Sasa sio alipenda vitu vingine.
Okay.
Tambua yule mtu anauza pombe anaitwa Mama Mza. Naye anataka dawa wateja waje.
Yeah.
Sasa mimi nampa dawa ya aina gani? Kwa hiyo nampa dawa, namtengenezea, namwambia hii dawa kaweke kwenye pombe. Wewe sio dawa tena ya kawaida, wewe ni jini la kuvuta wateja. Kila atakaye kunywa hiyo pombe aipende pombe.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mtu anaenda akilala tu usiku anaanza kuwaza tu pombe ya mama fulani tamu. Yaani ile tamu kweli yani.
Okay.
Si kule kwetu unasikia wanatumiaga kuna lugha mbili kule zimekomaa sana. Utasikia hii nzoga ila joshi. Utasikia hii sute ya nona.
Iko vizuri.
Anona, anona chani kule. Alafu kuna wengine wanasema malwagaga, masoga. Masoga. Sasa huko hayo masoga, hiyo tamu hiyo. Yaani tamu, anaisifia pombe. Ina maana tayari amevutwa na nguvu za giza.
Yeah.
Na mtu huyu atateseka akiwa ni mwalimu, akiwa ni mfanyabiashara, akiwa ni askari, akiwa ni mtu yote anafanya cheo sehemu fulani. Akinywa hiyo, utasikia kazi haipo. Sasa hivi kuna maaskari wengi wameacha kazi kwa ajili ya ulevi.
Okay.
Watu wengi wanateseka.
Okay.
Hizi kero nimezikuta hizi. Nimekutana na hizi kesi mara nyingi sana. Nilipoanza kupeleka injili na kushuhudia.
Okay.
Watu wengi nimekutana na hizi kesi.
Wanatengenezewa addiction.
Wametengenezewa mambo haya.
Ya pombe.
Ya pombe.
Kwenye bia vipi huko? Mtu kama huyo anaweza kufanya kitu kama ana nani yake. Ana sehemu yake ya kuuza bia,
Ya bia, yes. Yaani kila kitu. Maana kwenye mambo ya bia sasa si anaweza asifungue pale ili watu wasione. Tunampa ya kuzioshea zile pombe. Anaenda kuosha zile chupa na kudekia mle ndani mle. Sasa pale anachokifanya akija mteja pale kwanza anatamani yale mazingira kila siku anatamani yani anaenda pale. Yaani pale pale kama nyumbani kwake, na anapenda pombe za huyo muuzaji.
Okay.
Anazipenda sana.
Au baa fulani.
Yani umwambie hiyo baa, yani hiyo baa anaipenda kweli kweli.
Kwa hiyo watu wengi wanaathirika kutokana na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Hayo yote sikufundishwa na Mungu. Nilizaliwa kama ulivyozaliwa ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kwa baba na mama, nikiwa mwoga kabisa hata kupita kwenye kaburi moja la mtu. Lakini nilifika kuchukua hizo kaburi 100, kula vinyonga, vipaka, vinyonga, vimbwa visivyoona, ili niweze kuwa mtu mkubwa katika uganga. Na nikufuata ushauri wa yule mtemi ambaye alikuwa juu yangu kiganga. Kama ulivyoona nilivyoanza kusema, aliweza kunishuhudia na nikamwamini. Vile vile ukimwamini mtume, nabii, askofu, mwinjilisti, yuko mshirika mtaani ambaye amemwamini Kristo, yupo waliomwamini Kristo na wakikushuhudia kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukimwamini na ukimshika, vile vile kama lisemavyo andiko kwamba mtu atakayemkiri, atakayeamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa mbele za watu, anasema huyo naye atakiriwa mbele za Baba yangu wa mbinguni. Huyo atakuwa ameokoka na wokovu uko ndani yake. Haijalishi amesoma au ana degree wala PhD, lakini kitu kimoja nakikubali na kirudia tena, mwana matengenezo Martin Luther alikuwa mwana matengenezo wa kanisa la Kiinjili la KKT, yani wanasema KKT, Kiinjili Kilutheri duniani, ndio mwanzilishi.
Kilutheri.
Alisema kitu kimoja, akasema hata kama hujui kusoma, nilipenda, unajua kuna vitu vizuri tuvichukue.
Yeah.
Yale mazuri tuyachukue.
Yeah.
Anasema kabisa kama hata hujasoma lakini umemwamini Kristo na unajua tu kwamba wewe umeokoka kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, umemwamini na umeokoka. Wewe umeokoka, hakuna chochote kitakachokusumbua. Uzima wa milele ni wa kwako. Na hilo nataka niwathibitishie ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji. Kama umemwamini Kristo siku ya kwanza, hata kama ulikuwa mchawi mganga, hakuna kitu kitakachokuja kukuzuru tena. Kipindi nataka kuchoma lile pembe la makata. Ile pembe acha nilielezee kidogo. Watu wengi wanasikia tunalieleza eleza, analisema sema pembe la makata lakini hawajui nini. Pembe la makata lilikuwa refu la mnyama ambaye sijamla nyama yake refu. Anaitwa mbawala au swala, ni mbawala. Mbawala anajitegemea.
Mbawala.
Ni mnyama wachache refu sana.
Wana mapembe mapembe hivi.
Inaweza kajisokota sokota ndefu.
Inajikunja kunja fulani hivi. Wanyama wa mbugani mbugani wale wako na hifadhi.
Mbugani. Hifadhi wanakuwepo. Sasa ile pembe mimi mnyama ule sikula. Ikatengenezwa dawa sasa ndio zikawekwa mle wembe mpya.
Ukumla yani ulikuta tu pembe limeletwa tayari au alikamatwa ila wewe ukuruhusiwa kula nyama?
Pembe nilikabidhiwa na yule mtemi ambaye nyama mimi sikuila. Yani sikuruhusiwa kuitafuta mimi ile pembe au nyama ile niwe nimeila. Haitakiwa wao wamekula watu wengine au imeokotwa porini.
Okay.
Alikufa.
Okay.
Sasa akatengeneza zile dawa, tukakaa tukitengeneza. Ndio kwenye ile dawa nilisema tuichanganya vizimba vingi vya wanyama wote ili kuweza kutengeneza jini la makata, yani antena ya makata, ili kuweza kufanya chochote kutoka kwenye ile pembe.
Sawa.
Ile pembe kuna udongo uliwekwa mwekundu ambao ni jiwe fulani inapatikana bara lekundu, yenyewe ukilisugua linatoa mwekundu. Pemba nyeupe. Pemba zetu kule bara ni nyeupe.
Okay.
Wazee wa mama wanakulaga zile.
Udongo.
Kuna watu wanapenda kula udongo.
Udongo.
Na kabisa Biblia inasema mwanzo shetani atakula mavumbi, lakini watu wanakula mavumbi, wanakula udongo. Udongo ni chakula ya majini, chakula ya mapepo. Tunaamini mwanamke mahali popote anakubalika. Tunaweka ile nyeupe kwa ajili ya mvuto.
Okay.
Ile nyekundu kwa ajili ya ulinzi. Ndio maana inaitwa makata. Wembe mpya maana yake kukata. Kuna kamba ya mtu aliyojinyonga, kunyonga. Makata ananyonga. Unaweza kumuona tu mtu anatoka damu, ala hamna sehemu aliumia.
Okay.
Mkuki wa shaba ndani. Maana yake uwezo wa kupiga vichomi na vitu mbalimbali vya maumivu.
Okay.
Mkuki wa shaba huko mle. Sasa hilo pembe nilisema ndio kila kitu kinatokea pale.
Yeah.
Na ili pembe baada ya siku nimeokoka. Ilikuwa refu nazidi hii chupa. Nazidi hii chupa refu kabisa.
Refu refu. Okay.
Nazidi hii chupa refu. Hilo pembe jamani ilikuwa inatisha. Nilikuwa naliheshimu kuliko baba yangu mzazi.
Ah, unalikubali sana.
Yaani naliheshimu kuliko mtu yeyote katika hii dunia.
Na unaliogopa.
Naliogopa. Nilikuwa nalivulia nguo hapa. Nilikuwa kwenye pango kama kule kwenye spika yangu ilipo. Nalivulia nguo hapa.
Ni kama unavyomchukulia Kristo sasa hivi. Ile heshima na nini ndio lenyewe lile.
Amemchukulia Kristo heshima, hofu, navyomhofia. Sasa naliheshimu, nalivulia nguo kutoka hapa, naenda kule pangoni nikiwa sipumui pumui. Ovyo ovyo. Nafika pale
Kwa ni utaratibu ambao ulipewa au?
nilipewa. Na naenda nashika pale, nashika kisu na mchinja kuku kule, nimeenda kulilisha, nalichinja kuku pap mara moja, nalilisha, naitupa ile kuku, nakimbia naenda kupumulia mbali kule.
Okay.
Baada ya kupumua nikimaliza nakuja tena bila kupumua, nashika nalifunika na kitambaa chekundu pale juu, nafunga.
Kwa uoga.
Kwa uoga nalifunga. Alafu kila wiki ilikuwa linanipa kiu ya kwenda kuchanja chale moja hapa.
Okay.
Kila wiki ilikuwa naogopa kuchanja kiwembe. Yaani nikimuona yule mganga amekuja nyumbani hivi kiwembe. Ai, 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 unajua manyigu?
Okay.
Ushamwona nyigu? Dondoza unasema.
Nawajua dondola.
Dondoza anauma. Sasa yani nikimuona tu yule mganga anasema Mungu wangu amefuata nini tena hapa nyumbani? Wembe. Lakini nilifikia sehemu nikawa najichanja hivi. Mwenyewe napasua hivi, alafu nasikia raha sana nikipasua.
Okay.
Napaka dawa. Raha sana.
Okay.
Sasa ile pembe mara ya mwisho katika karibia sasa hapa tunaenda kuhitimisha sasa, uone jinsi gani kwenye Agano Jipya lilivyo.
Okay.
Baada ya kupata kusikia Injili, nilipoisikia Injili ya Kristo, nilisikia Injili kupitia kinywa cha kwanza kwa mke wangu, alinipeleka kwa mchungaji.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee kanyuma nyuma kidogo tuingie hapo.
Yes. Yaani sasa pale karibia naenda kwenye Injili kulitokea kama nikiwa kule ni Sumbawanga.
Alafu samahani, naomba nikuulize maswali.
Yes.
Kuna maswali niliandika hapa.
Naam, naam.
Kama maki ndio tunaelekea hapa kwenye wokovu.
Okay, sawa. Yes, sir.
Sawa. Swali la kwanza ni kwa nini waganga wengi mtu anapokwenda pale kufanya kama ni maagano, kutibiwa, kufanya kitu chochote dawa kwa mganga, anapohitajika apeleke kama ni nyama nini, kuku, mbuzi, ng'ombe, kwa nini huwa haruhusiwi kula yule mnyama?
Ndio.
Au kwa nini mwingine anaruhusiwa kula yule mnyama?
Sasa unaona kwa nini hali? Ni kwa sababu yeye anasimama kusimamia lile agano la ule mzimu. Ina maana kwa mila sasa za kichawi au za kiuganga, yeye hataki kushiriki kula ile kwa sababu ile imetolewa sadaka, kama yeye imetolewa sadaka kwake kufanya kazi yake.
Okay.
Nikija kibibilia, na hapo umenigusa sehemu yenyewe nzuri kabisa.
Okay.
Hapa nitaeleza na niwasaidie watazamaji na wengine ni makuhani wapo wanaendelea kufanya ukuhani.
Yeah.
Sadaka ni kitu muhimu sana katika madhabahu yoyote, kwa sababu madhabahu ya Mungu inanena kwa habari kuu sana kama tatu. Kwanza inanena kwa kabisa, nikienda katika kitabu cha Ufunuo nadhani kabisa niangalie andiko linavyosema, tulione andiko.
Yeah.
Alafu nionyeshe ukubwa wa ile sadaka.
Yeah.
Ni Ufunuo sura ya 16 na mstari ni wa 7. Inatueleza kitu cha msingi sana pale. Yohana mwandishi anapata maono haya ya ufunuo kwa Bwana Yesu mwenyewe, anatueleza kitu cha msingi sana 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 sana. Na nashukuru sana kwa kufika kwenye hili swali. Naona Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na mimi kwa sababu kuna kitu nataka tukiguse.
Amen. Okay.
Mtumishi Yohana akiwa pale Patmo katika kisiwa kile, akiwa katika habari za safari za Injili, katika yale maono anapewa kupewa kuandika ufunuo huu. Alisikia kutoka hichi kwa Bwana Yesu. Anasikia katika chini ya Biblia inasema hivi, mstari wa 16 Ufunuo mstari wa 7. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Madhabahu inanena. Madhabahu ni kitu gani? Madhabahu ni mahali popote panakofanyia ibada. Kuna madhabahu za waganga, ipo madhabahu ya Mungu.
Yeah.
Madhabahu inanena, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani, inanena.
Okay. Okay.
Sasa madhabahu inahusika sana na sadaka.
Okay.
Ndio maana inasikitisha sana. Kabla sijaendelea mbele, umesikia huku naona nimeeleza sana kuhusu kutoa kuku, kuleta kuku, kuchinja damu, wakati mwingine hata mavazi, wakati mwingine tunaleta pesa. Hizi ni sadaka katika ile miungu. Tunaonesha kwamba tumemkubali yule Mungu, tunafanyaje? Tunaenda kutafuta kwake, kumtolea sadaka.
Kumtolea sadaka.
Tunamkubali yeye na tunaelekeza moyo wetu kwamba ni utii, tunaonesha kwamba ndiye Mungu tuliyemwamini.
Yeah.
Sasa mtumishi Yohana anatuambia katika hii 7, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Sasa madhabahu inanena kwa habari ya kweli na inanena kwa habari ya hukumu.
Yeah.
Madhabahu gani inanena? Inanena nini madhabahu? Hiyo madhabahu ambayo umeenda inanena nini? Je, inanena kweli? Kama ni madhabahu ya mganga kienyeji, tambua inanena kwa habari ya hukumu siku zote.
Okay.
Kwa sababu sadaka uliotoa, kama ulienda pale mganga akwambia inahitaji tutoe damu ya mtoto wako wa kwanza au tutoe mama yako, tukiliangalia picha ilivyokaa sasa hivi, kweli limekaa kwenye picha mbaya kwa sababu ya kutangazwa kwa wale wanaotangaza habari za Kristo na kusema kwanza, ukipanda utabarikiwa, panda utabarikiwa, panda ubarikiwe.
Yeah. Yeah. Panda ubarikiwe.
Jana kuna sehemu moja nimeeleza hapo nyuma katika ushuhuda wangu, nikasema ya kwamba kweli siwezi nikafanya maombi na mtu nikasema lazima utoe kitu fulani ndio nikuombee. Nikasema baada ya kumwambia utoe 10,000 au 5,000, kumbe ile haikugusa hata moyo wa Mungu. Lakini kumbe moyo wa Mungu ulikuwa unaguswa na shilingi 100.
Okay. Okay.
Kama tunavyoona katika kitabu cha Injili, hata Luka ameandika yule mama mjane alipoenda kutoa sadaka kwenye sanduku la hazina. Yesu anasema aliketi kulielekea lile sanduku, akaangalia jinsi wanavyotia hazina zao mle, wanavyotoa sadaka zao. Biblia inasema aliona matajiri wametoa kwa sababu wametosheka. Wametoa tu sehemu ya mali zao kwa sababu wanazo nyingi, wametoa tu kwa sababu sehemu wanazo, wameridhika.
Yeah.
Lakini Yesu anasema, akawaambia wanafunzi wake, hakika nawaambia huyu mama mjane ametoa kuliko hawa wote, kwa sababu ametoa sehemu yake ya mwisho aliyokuwa nayo kabisa. Alitoa senti 2.
Okay.
Lakini matajiri walikuwepo na mamilioni na mapesa mengi, wanatoa sababu wanavyo, hawakutoa kwa sababu wanasukumwa na upendo.
Yeah. Yeah.
Kuto kusukumwa na upendo, watu wengi wameua watu. Niongee na nyie manabii na mitume, wachungaji, maaskofu.
Yeah.
Hakika mnaifanya kazi ya Mungu. Wito mlioitwa ni wito mkuu.
Wito huo ni wito mkuu ambao umeitiwa na Mungu mwenyewe ili msimame badala ya Mungu hapa duniani, na kwa kupitia njia ya kutangaza injili ya Kristo vibaya, kuligeuza neno la Mungu kuwa biashara, unaingiza laana katika kizazi chako cha kwanza mpaka kile cha mwisho, kwa sababu madhabahu inaonena inanena kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Kwa hivyo ukipoteza roho ya mtu kupitia matoleo yako bila kumueleza ukweli, umemwangamiza. Mnasema sadaka za ukombozi na mkachukulia maandiko, Gideoni alisema sadaka ya ukombozi. Ndiyo sawa, Gideoni alitoa sadaka ya ukombozi kwa ajili ya kuvunja miungu ya baba yake, lakini mtu hawezi kusamehewa dhambi yake. Sadaka ya ukombozi inayomsamehe dhambi mtu ni damu ya Yesu Kristo pekee aliyekufa msalabani.
Okay.
Na hatuwezi kukombolewa kwa vitu. Mtumishi Petro ni mchungaji. Alipokea wito kama mchungaji. Petro, Biblia inamtambua kama mzee Petro mchungaji.
Okay.
Anasema hivi, hatukukombolewa kwa vitu vya samani viharibikavyo, fedha au mali, bali tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo pekee. Ndio iliyotusafisha.
Okay.
Yesu ndiye alikufa msalabani, haikufa fedha, alikufa gari, haikufa nyumba. Basi unaona, haikufa mavazi. Wahubirie watu kweli, kisha waelekeze njia kweli, waombee watu bure, kisha waelekeze habari ya kumjua Kristo, kisha wataleta shukrani kwa sehemu ya shukrani. Sehemu ya kutoa, tuje kwenye sehemu ya sadaka sasa. Sadaka imekuwa ni lazima mbele za Mungu kama mtu amemjua Kristo. Lakini kuna watu walikuwa wanatoa kama kwenye nyumba za uganga, kwenye dini zao wanatoa kwa uzuri na kwa upendo. Lakini sasa hivi hebu angalia, wameacha. Kuna wengine wameokoka, walikuwa kule wanatoa zaka. Wameokoka, hawatoi zaka.
Yeah.
Je, mimi ndugu mtangazaji naomba nikuulize swali unisaidie, labda na utanisaidia kidogo, unisaidie hapo.
Sawa sawa.
Je, unapokuwa umepata, zamani ulikuwa labda nichukulie mfano ulikuwa mlevi. Sasa Mungu ukapata neema ya kumwamini Kristo.
Yeah.
Ulikuwa mtu mbaya, hauwezi kule labda unamtolea Mungu na ulikuwa mtu mbaya. Sasa unapopata ile neema, tunapaswa kupunguza matendo mema au tuzidishe matendo mema?
Tuzidishe matendo mema.
Kwa sababu Biblia inasema tuushinde ubaya kwa wema. Ina maana hata yale matendo yetu ya kadri tunafanya, labda tunatoa sadaka. Sasa je, tuache kutoa? Sasa nataka tuzidishe kumtolea huyu Mungu ili tuonyeshe moyo wetu ulipo. Tulikuwa tunatoa kwa uganga, basi tumtolee Mungu zaidi. Nachokipinga ni kutoa sadaka. Mtu anakuja kwambia anataka sadaka hii tufanye maombezi. Hicho kitu ni kiko kinyume. Eti nitakuombea maombi haya shilingi 10,000. Nitakuombea haya maombi shilingi 5,000. Haya maombi 800,000. Haya maombi 20,000. Uongo mtupu. Sadaka ni sehemu inaonyesha, hata Yesu anazungumza kwamba moyo wako, hazina yako ilipo ndio na moyo wako ulipo. Ninazungumzia madhabahu na kuhusu utoaji.
Yeah.
Utoaji wa zaka ni sehemu ya muhimu sana. Nishakutana na hili swali kabisa na watu wenye ni watumishi wakalipinga wakasema zaka haitakiwi kutolewa tena. Imekoma, ni agano la kale. Kwa hiyo Biblia leo tunahubiri nusu.
Okay.
Sio hatutegemei yote. Sasa hivi kuna wahubiri wanahubiri agano la kale peke yake na wengine wanahubiri agano jipya peke yake. Ikiwa Biblia yangu agano jipya linaingia mara 600 agano la kale.
Okay.
Na agano la kale linaingia mara 500 agano jipya. Sisi tunanielewa?
Okay.
Ni vitu vinaingiliana. Yaani viko pamoja. Sasa nakujaje hapa kuhusu zaka? Kuhusu zaka sasa hivi watu wengi wamesema tu zaka tunaweza tukaenda kuitoa kwa wajane, tukawapa yatima, tukatoa tu, yani tukawapa tu watu wenye shida mbalimbali.
Okay.
Lakini hebu tuiulize Biblia. Mimi nisiongee tu, niulize Biblia ambaye ni neno la Mungu.
Okay.
Tunaenda pamoja na wale wanaamini. Na kisha tuangalie maandiko.
Sawa.
Ngoja tuangalie andiko kwanza moja lituelekeze kuhusu zaka kwanza kule mwanzo kwa agano la kale. Tuangalie kitabu cha Hesabu. Hesabu ile sura ya ni sura ile ya 18 mstari wa 21.
Yeah.
Tusikilize kwa mujibu wa Musa ambaye alikuwa ni mwandishi wa vitabu hivi vitano vya Pentateuki. Aliandika Torati. Alipokea maagizo haya kabisa na akayaandika. Na tunaona hapa. Na wana wa Lawi, anasema na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urisi wao badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni ngoja nirudie vizuri, samahani. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kwa kuwa urisi wao badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Okay.
Tunaona kitu cha kwanza, kwanza ni utumishi wanaofanya ni utumishi wa hema ya kukutania. Kwa hiyo hapa nataka nijibu swali moja. Kuna watu wanaenda kupeleka zaka hizi zaka kwa wajane, wanapeleka kwa yatima, wanapeleka kwa watu wenye shida mbalimbali, maskini.
Okay.
Lakini anasema nimewapa Walawi badala ya wao utumishi wanaotumika.
Hapa ameeleza tu, kuna lingine itatuambia ni urithi kabisa wamepewa, kwa sababu hawana urithi pamoja na wana wa Israeli.
Yeah.
Wenyewe wanarisi tu kupokea madhabahuni. Anasema hapa mbele. Kwa hiyo amewapa kurisi ile kwa utumishi wa hema. Hilo ni la kwanza.
Yeah.
Ngoja niendelee kidogo tuone. Sababu watumishi wa hema wanaotumikia wasije wakachukua zambi zao wakafa. Kwa hiyo mtu anapo naona kidogo hapa kuna kitu nitakuwa nimekurukia, ngoja niende sawa. Wasije wakachukua dhambi zao wakafa. Ngoja niende na 23 tuone pointi ya msingi.
Okay.
Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watachukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urisi. Hao Walawi hawatakuwa na urisi na wale wana wa Israeli.
Okay.
Wenyewe ndio watachukua dhambi zao, kwa sababu kulikuwa na sadaka ya kuteketeza.
Yeah.
Lakini amesema hapa na ameeleza na zaka wataichukua wale, so wale wajane, wale yatima, wale wahitaji fulani fulani.
Okay. Yeah.
Ndio maana amesema watachukua kwa utumishi wa hema. Sasa nikienda kidogo kwenye kitabu cha Malaki, acha ninukuu kilivyo. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Anasema hivi, leteni zaka ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Sasa ghalani kwa Mungu ni wapi? Ni kule kwa wahitaji kule mtaani. Ni kule kwa maskini. Ni kule kwa wale wanaoombaomba. Ndio tuwape zaka. Lakini anasema leteni zaka kamili ghalani. Tena kuna neno kamili. Na zaka ni kitu gani? Zaka kwa mujibu wa Biblia katika Agano la Kale itatueleza zaidi. Inatuambia ni sehemu ya 10 ya mapato ya mtu. Labda amepata shilingi 10,000, kuna shilingi 1,000 ni sehemu ya 10.
Fungu la 10.
Fungu la 10. Ndio tunasema sehemu ya 10. Tunazoea kusema fungu la 10, sehemu ya 10. Sawa eh? Nitasoma andiko lingine itatueleza vizuri zaidi hapo tutalielewa. Sasa hapa Malaki mwandishi wa Agano la mwisho la Agano la Kale, kama nabii wa mwisho, anatuambia leteni zaka ghalani mwangu ili kuwemo chakula cha kutosha. Anasema mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitafungulia madirisha mbinguni nami nikawabariki.
Okay.
Nami nitamkemea yule alaye. Anasema madumadu, parare, tunutu na nzige. Anasema pale nitavikemea. Anasema mnijaribu kwa njia hiyo. Sasa chakula kamili kiwe ghalani kwa Mungu wapi? Cha kutosha wapi? Kumbe sasa Walawi wanatumika kwa habari ya ukuhani wa hema. Na Walawi walitoka kutokana na kabila moja la Lawi, la mtoto wa Yakobo anaitwa Lawi.
Yeah.
Ndio lilipatikana kizazi hiki cha ukoo wa Lawi, na ikatokana watumishi wakawa wanatumika katika hema.
Okay.
Wakaamriwa kusimama katika hema kipindi hicho. Kwa hiyo wanatufunza kumbe sasa anasema katika hema makuhani watapokea zile zaka kwa ajili ya ukuhani.
Yeah.
Msile hizo nyumbani kwenu, msije mkafa. Kwa hiyo kuna watu wanakula zaka zao wenyewe. Wanakula sehemu za mashamba walilima, wanakula zile sehemu za zaka
wenyewe, wanamaliza wenyewe.
Wamefanya biashara, wanakula zaka wenyewe, yani sadaka wanazila wenyewe. Yani badala watoe mbele za Mungu, wazipeleke madhabahuni akatoe, wanakula. Ngoja tumuulize Kumbukumbu la Torati mara moja tusikie vizuri kidogo pale. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 11. Acha nianze wa 10. Lakini mtakapovuka Yordani, Mungu anawaambia Musa, watakapovuka Yordani wafanye haya.
Yeah.
Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi mnayo na kukaa katika ile nchi niliyowaamuru,
Yeah.
anasema ninayowaridhisha.
Yeah.
Ile nchi niliyowaridhisha, Bwana aliyowaridhisha, Bwana Mungu wenu akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama.
Yeah.
Mstari wa 11. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na zabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule. Tena anasema teule.
Okay.
Ina maana ni ile sadaka teule, maana yake ni sadaka ambayo teule, unajua ni ile ambayo umeicheua kwenye moyo wako, umesikia kwenye moyo wako mimi natoa hii. Sasa haijalishi kwenye sadaka unatoa yoyote teule.
Ndio.
Zaka amesema ni sehemu ya 10 kamili. Sawa eh? Kamili. Kwa hiyo anasema pale atakachagua jina lake likae, mlete zile vitu ambavyo ameamuru. Akasema zabihu, sadaka kuteketezwa, akasema zaka zenu ziletwe pale.
Yeah.
Kwa hiyo tuone kwamba zaka ipelekwe kwa mjane wala yatima. Tunaona ipelekwe kwa wapi? Madhabahuni.
Okay.
Sasa kuna matatizo makubwa. Tambua kuhani amekuja kutumika katika hema.
Ndio.
Sasa watu wameokoka, wako makanisani, wameacha kutoa zaka pale kanisani, wameenda kupeleka kwenye kituo cha yatima.
Yule aliye kule kwenye kituo cha yatima Mlawi yule. Yule ni kuhani, ni mchungaji yule? Sio mchungaji, tunaona eh? Sio mchungaji. Kwa hiyo tunafanya kazi ambayo kama tunatupa.
Okay.
Mungu anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni.
Okay.
Tunafunguliwa ufahamu tunapotoa zaka kamili.
Okay.
Watu wengi hawatoe kamili. Na kwa njia hii ya zaka mimi nilifundishwa kwa kitendo, sio kwa kufundishwa tu kwa andiko. Nilifundishwa kwa kitendo. Nishuhudie hii na watu wengi wapo makanisani watasikia na watafundishwa pia zaidi upana.
Okay.
Watu wengi wanapinga maandiko. Nikutana na watu ambao kabisa wanafanya kazi ya utumishi na wanapinga kuhusu zaka, wanasema ilikuwa agano la kale. Lakini agano jipya zaka inaelezwa. Mimi nitaieleza sehemu maandiko, waandishi wawili wanatueleza habari ya zaka hii, inaendelea kutuambia. Ndio maana nikasema ulipookoka ulipaswa uwe mtu mzuri zaidi kufanya au upunguze uwe mtu mbaya. Lakini Biblia inatuambia tuzidi kutenda mema.
Yeah.
Sikia sasa. Pale nilipookoka mwanzo tulikuwa na anko wa mke wangu.
Okay.
Alikuwa ameokoka muda mrefu. Yule anko akatoka kule Sumbawanga akaja hapa Morogoro. Sasa kipindi mimi nimeokoka nilikuwa sina kazi ya kufanya.
Yeah.
Niliacha uganga. Nilikaja akaniambia twende tuhamie huku Lukobe. Hapa nilikuja special sana kwa ajili ya kufanya kazi ya kwanza kujiandaa kutoka tena kwenye ile hali ya ukiwa ya uganga, nimerudi kwenye maisha ya mwanzo tena, siwezi kurudi kwenye bucha. Nikafanya tena nikapanda tena haraka.
Yeah.
Sina mtaji, nilishamaliza.
Yeah.
Nimetoka kwenye, naanza kutoka kwenye uganga. Sasa nilipokuwa tukaamua kufanya kazi moja ya kukata kuchoma mkaa.
Ndio.
Tukaenda kwenye makorongo tukakuta visiki vimekaa hivi. Tukawa tunavikata, mimi navikata, nilikuwa na nguvu kweli kweli, nilivikata. Kata visiki, kata visiki, tukachoma gunia, tukapata gunia 4 za mkaa.
Okay.
Zile gunia 4 za mkaa mimi ndio nilikuwa na uwezo wa kukimbia kimbia mjini, alikuwa bado mgeni.
Yeah.
Na nikachukua gunia ya kwanza nikapeleka mjini nikauza. Nilipouza ile gunia ya kwanza, nikaenda nikauza ya pili, nikaleta hela nikampa ya kwake, nikachukua hela ya kwangu nikagawa. Nikaenda nikauza gunia nyingine ya pili, nikauza ya pili, tukawa tumemaliza gunia zote, nikampelekea hela gunia mbili na mimi nikabaki na hela gunia mbili. Nilipata kama 50,000 na kitu hivi. Sasa cheki kilichofuata. Baadaye alinifuata akaniambia hivi, anko, kwa upole sana.
Okay.
Yaani nilijifunza kitu kikubwa, yani maisha yangu yote naendaga na ushuhudia watu.
Okay.
Aliniambia kwa upole sana. Akasema, anko, mimi napendaga tukifanya kazi na mtu. Ile biashara tuliyoifanya kwanza tuitolee sehemu ya 10.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na ule uchanga uchanga wa imani.
Yeah.
Nilitoa sababu za msingi sana katika maisha yangu.
Yeah.
Na watu wengi wanatoaga sababu za namna hiyo. Nawezekana upo unanifuatilia, unanisikiliza na unanisikiliza.
Yeah.
Unanitazama, unatoa sababu kama hizo, lakini zitakugharimu. Sikiliza kilichonigharimu. Baada ya muda mfupi, si nimempa ile aliponiambia vile, nikamwambia hivi, sikiliza anko. Mimi nyumbani nina mke na watoto.
Okay.
Na Mungu anajua. Mimi ninachopitia sasa hivi sina chakula nyumbani. Nilimwambia hivyo hivyo, sina chakula nyumbani. Na Mungu anajua. Mimi na mke na watoto na sina chakula na Mungu anajua. Akamaliza alisema neno hili hapa. Anko, najua tu huo ni uchanga wa kiroho lakini ukikua utajua.
Okay.
Hakung'ang'ana, aliniambia maneno ya mapole, aliniambia tu Mungu atakufundisha pole pole.
Taratibu.
Taratibu.
Yeah.
Mimi nikasema sawa anko. Nikaondoka na kiburi changu pale cha uzima kidogo, naenda na hela changu mfukoni. Nikaenda kufika nyumbani kukaa tu hivi. Akili kanituma hapa tunakaa hatuna sola hapa. Hatuna sola ya kuwasha umeme, hatuna umeme huku, tunakaa giza. Nikachukua 47,000 nikakimbia dukani kwa Mchaga pap. Nilipoingia dukani pale kwa Mchaga kwanza tu pale pale dukani tu yani kununua ile sola. Nimepigwa yani.
Yeah.
Maana yake nimeshapigwa yani nimeibiwa tayari.
Okay.
Sola niliyoinunua ilikuwa sio uwezo wa solar panel. Tunaanzia solar tunasema solar panel.
Yeah.
Yaani panel labda tunasema wati 5, panel ya wati 5, wati 2, wati 3 kwenda 20 kwenda 10 juu.
Okay.
Sasa ile sio panel, yani ina viasilimia fulani, kile kipande kina viasilimia viwili.
Yeah.
So solar ambayo nitakuja niweke juu ya bati alafu niweke betri ndani.
Yeah.
Ndani kuna vibetri viwili kama vile vya redio.
Okay.
Wengine mnatumia kwenye vingamuzi vyenu. Kwenye remote. Ndio ina vile viwili ndani vya kuchaji.
Okay.
Nimeuzia 47,000. Nikafika nikakileta. Siku ya kwanza tukakitumia, siku ya pili kilikuwa na taa tatu. Nazitoa naziweka ndani chenyewe naenda kukianika nje. Nikakianika hapo juu ya bati. Kianika juu ya bati majira fulani hivi mchana. Akaja kuna mtoto mmoja alikuwa anacheza pale nyumbani. Kumbe yule mtoto baada ya kucheza mimi nilikuwa shambani, walibaki nyumbani. Sasa ni hata ndugu alikuwepo kipindi hicho kwa nyumbani. Wewe ulikuwepo wewe.
Okay.
Kawa nimekiweka juu ya bati. Sasa mvua ikanyesha, nikawampigia simu nikamwambia naomba mwai ile sola muitoe juu ya bati. Walipoenda wakakuta sola hamna. Moyo ukauma ukasema ile sola yangu imeibiwa, imeenda wapi?
Okay.
Nikatoka shambani mbio mbio.
Yeah.
Nikaenda pale kuangalia sola, tafuta nyumba nzima hakuna.
Yeah.
Sasa kai katoto kalikuwa pale nyumbani.
Yeah.
Nikasikia ndani kuna wazo limekuja, nikauliza. Nikakauliza fulani, Ile sola uliona sola yangu? Akasema yeye kuna mtoto mmoja alipita hapa anakaa huko juu huko milimani. Alikuja hapa kaitumbua kaenda naye.
Okay.
Tukatoka tukaenda kule mlimani. Tukaenda tukafika kwa mzazi wa yule mtoto.
Yeah.
Namwambia bwana, mtoto wako amechukua sola yangu. Huyu mtoto anasema alimuona. Kaambia mtumishi. Nilikuwa bado sija mchungaji, akawa ananijua kama mtumishi, maana nilikuwa naomba sana, nilikuwa kwenye mlima huu unaonekana hapo juu.
Okay.
Naomba sana. Mimi ndugu mtazamaji namuonesha mtangazaji mlima huko hapa mbele, kweli kuna mlima mkubwa.
Tunauona. Tuko Morogoro.
Unauona kwa neema, labda anaweza akauchukua baadaye, utauona.
Sawa.
Ndipo tunafanyia huduma. Kwa hiyo nilikuwa napanda kwenye mlima naomba sana.
Okay.
Watu wakajua huyu jamaa ni mchungaji, ni mwombaji, wengine walikuwa wanasema kichaa. Wengine naomba sana. Mara kwanza nilala mlimani kule naomba mpaka asubuhi. Na sikutarajia siku ya kwanza. Sasa kale katoto nikakauliza, kufika kwa mzee akasema mimi sola mtoto wangu yuko shule na hatarajii kutoka saa hizi.
Yeah.
Pale pale tukasema hebu turudi. Sasa ujue Mungu, jambo la kimungu ambayo Mungu anakufundisha lina njia zote utazitambua, na Mungu atakuwa anasema nawe kwa njia. Kuna watu wengine wanasemeshwa na Mungu hapendi kusikia. Mungu anazungumza mpendwa. Yawezekana hujaokoka, inawezekana na wewe umeokoka kanisani, Mungu anazungumza. Sikiliza nikwambie kabisa. Kitu kilichotokea. Tukiwa tunafanyaje? Tunarudi njiani na kale katoto. Likaingia wazo kichwani. Nikasema nikaulize swali, nasema la ugunduzi. Kwa nini nasema swali la ugunduzi? Ili swali la ugunduzi nauliza moyoni. Nikakauliza hivi, ulimuona Rama yule Rama alipoichukua ile sola aliipeleka wapi? Kakasema nilimuona aliichukua akaenda chini ya mti mkubwa wa mwembe.
Yeah.
Huko karibu na nyumbani kwangu. Sasa tukarudi, nikamwambia unaweza kaenda kunionyesha? Eh, naweza kaenda kuonyesha. Sasa ile mvua ilikuwa haijanyesha sana, kukaa kama kuna vumbi vumbi. Kumbe kalipita kenyewe. Sasa tulivyoenda nikaiona miguu yake hapa mwanzo hapa. Nikapata swali lingine la ugunduzi likaja tap moyoni. Nikakauliza, je, ulipoichukua hii sola ukaenda pale chini ya mti ulitaka uone nini ndani yake? Kakasema mimi nilikuja nitaka nione kama ndani yake kuna nini? Kuna speaker. Bwana, ile sola kameipasua pasua pasua pasua.